Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na watumishi wenzangu, tumekwisha kupokea jumla ya magari manne kwa mwaka wa fedha ambayo tulikuwa tumeweza kuyabajetia, na tumeweza kupokea jumla ya magari matatu kwa ajili ya waheshimiwa wakuu wa wilaya, na sasa tumepokea na gari jingine pia kwa ajili ya katibu tawala wa mkoa. Tunazo TXL kwa maana hizi Land Cruiser kwa ajili ya waheshimiwa wakuu wa wilaya ambazo tumepokea mbili. Moja ya mkuu wa wilaya ya Tanganyika ambayo imegharimu shilingi milioni 193, pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mlele ambaye pia gari imegharimu milioni 193. Na tumepokea gari nyingine Fortuner kwa ajili ya mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mpanda ambayo pia imegharimu jumla ya shilingi milioni 224.2, na gari la katibu tawala kwa maana ya Land Cruiser ambazo ni VXR ambayo limegharimu jumla ya shilingi milioni 477.4. Nikukaribishe kwa hafla hii fupi ili uweze kuyakabidhi haya magari kwa maana vitendea kazi ili kuwezesha shughuli nyingine za serikali za ufuatiliaji na usimamizi wa shughuli mbalimbali ziweze kuendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana.
Asante, asante sana. Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa atakabidhiwa ufunguo. Makofi mengi sana. Anayefuata ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anakabidhiwa na yeye ufunguo. Makofi mengi sana.
Yameshafika katika mkoa wetu, ikiwemo magari matatu ya wakuu wa wilaya zetu tatu ambao wote sasa wana magari mapya kwa ajili ya kuimarisha utendaji kazi. Lakini pia gari la nne ni gari la katibu tawala wa mkoa ambalo na lenyewe ni kwa malengo ya kuimarisha utendaji wa kazi za serikali. Gharama iliyotumika hapo shilingi bilioni 1.1 ni fedha nyingi. Kwa hiyo jambo la kwanza ninalotaka kuagiza hapa, jambo la kwanza kabisa, utunzaji wa magari haya katika matumizi yake, hakikisheni mnayatunza kikamilifu yaweze kudumu kwa muda mrefu na yaweze kufanya kazi kwa kipindi kirefu. Lakini jambo la pili, swala la kupata magari haya isiwe tu kupiga makofi kwamba sasa umepata gari jipya, gari zuri linalokuhakikishia kwamba kokote utakakokwenda una uhakika wa kufika kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo kubwa kabisa la kuzingatia kwa wakuu wa wilaya pamoja na katibu tawala wa mkoa, na nikisema katibu tawala wa mkoa maana yake na wasaidizi wake wote, ni swala zima la kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinaimarika zaidi na hasa utatuzi wa kero za wananchi katika vijiji vyetu. Kwenye swala la usimamizi wa miradi tumekwenda vizuri na miradi inaendelea kusimamiwa na mamlaka zote, lakini kwenye swala la usikilizaji na ukamilishaji au umalizaji wa kero za wananchi hatujamaliza vitongoji vyote na mitaa yote. Kwa hiyo niagize kwamba magari haya sasa yakatumike kikamilifu kuhakikisha kwamba wakuu wa wilaya mnafika kwenye vitongoji vyote na kwenda kumaliza na kuhitimisha kero mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi wetu kwenye maeneo yale. Swala la kero si swala la kwenda kuzisikiliza, kuziandika kwenye madaftari na diary na kuzichukua kuja nazo kwenye maofisi yenu na kwenda kuweka diary hizo mezani au kwenye mashelfu. Malengo ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye swala la kusikiliza kero na malalamiko ya wananchi ni kuyatatua na kuyamaliza kabisa, na kwa maana ya kuwafanya wananchi waendelee kuishi kwa amani. Kwa hiyo nitoe wito kwamba mkamalize matatizo ya wananchi, mkafanye maamuzi sahihi yatakayohakikisha kwamba kero na malalamiko ya wananchi yamemalizika na yamehitimishwa. Tusirundike kero kwenye diary kwa sababu hiyo itakuwa bado hatujatimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini jambo lingine kubwa, fedha za serikali zinazoletwa kwenye mkoa wetu ni fedha nyingi sana, zinakuja kwenye utekelezaji wa miradi, zinakuja kwenye kuongeza upatikanaji wa huduma na zinakuja kwenye swala la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Magari haya iwe ni chachu zaidi ya kuhakikisha kwamba usimamizi wa fedha za miradi na fedha za utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali unaimarishwa zaidi katika ngazi zote, na hayo ndio yakafanyike, bila kusahau utendaji wa kazi kwa ujumla wake, Kwa maana utekelezaji wa maagizo mbalimbali yanayotoka katika ngazi zetu za taifa na hata ngazi zetu pia za kimkoa, lakini na ushauri mwingine ambao tunaupata kutoka kwa wananchi wetu wapendwa ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Magari haya iwe ni njia nyingine mojawapo ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba mkoa huu unaendelea kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Katavi, niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwezeshaji mkubwa anaoutoa katika mkoa wetu. Naamini kabisa kwamba katika hii bilioni 1.1 ya magari imekwenda kuongeza pale katika ile trilioni 1 na bilioni 200 ambazo Mheshimiwa Rais ameshazileta ndani ya mkoa wetu. Tunaendelea kumshukuru sana, na mimi kwa niaba yenu watumishi wa umma na viongozi wa umma nimhakikishie kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, tutaendelea kusimamia kila jambo, kila maelekezo yake, ili wananchi wa mkoa wa Katavi waendelee kupata ustawi mzuri.